Ni umoja wa wanafunzi wa Kikristo kidato cha sita CASFETA Tayomi pamoja na UKWATA leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023 wamesherehekea mahafali kwa pamoja wakiongozwa na walimu wao walezi pamoja na watumishi. Ni ndani ya shule ya sekondari Chief Sarwat.
Ninaomba tutende na tuyafanye kama kidato cha sita walivyofanya. Waliyafanya matendo mazuri ambayo yalipendeza, na ndio maana leo tunaona wanang'aa, wanapendeza.
Kwa niaba ya wainjilisti watumishi waliowalea wanafunzi hawa, huyu ni Hezron Crescent.
Pia ni shule pekee ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wa taaluma. Hivyo tunaendelea kuwakaribisha wadau mbalimbali wa elimu kuwaleta watoto wao katika taasisi hii na kuendelea kukuzwa kiroho pamoja na kimwili. Binafsi yangu nipende kushukuru sana uongozi wa shule hii kwa kutambua vipindi vya dini mashuleni na kutuamini sisi viongozi wa dini kuwepo katika tafrija mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea ndani ya taasisi yao, lakini pia hata na nje ya taasisi. Hivyo nipende kuasa vijana ya kwamba wanapotoka hapa hivi, kwa wale ambao walipokea zawadi mbalimbali kwa ajili ya uongozi mzuri sana wa dini, wanapoelekea mtaani, wanapoelekea katika taifa, wanapoelekea katika familia zao, basi uongozi ule na utumishi ule mwema uendelee, uliotukuka waendelee kuwa nao.
Kama ilivyo kawaida, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha tano, pamoja na kuishi kama kaka na dada, wakiwasihi kuishi na kuyaishi yale yote mema waliofundishwa pindi walipokuwa shuleni.
Lakini kitu kikubwa kingine ambacho nataka niseme ni kwamba kidato cha sita unapoondoka hapa mnatuacha, lakini kimwili zaidi mnatuacha, tutakuwa mbali, lakini kiroho mimi na imani tupo pamoja na Mungu anazidi kutupigania. Zaidi sana ni kwamba kokote pale mnakokwenda Mungu akazidi kuwapigania.
Tumebarikiwa kupitia wao. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, na pia napenda kuwaasa sana na kuwashauri kwamba wasimwache Mungu katika nafasi wanayoendelea mbele katika vyuo vikuu. Wamshike sana Mungu, maana kule waendako ni sehemu ambapo kuna changamoto pia, changamoto kule nyingi, maana kule uhuru ni mwingi sana. Kwa hiyo tunaombea sana kwa Mungu.
Aga wenzetu ilikuwa rahisi, ila tumewaaga vizuri, tunamshukuru Mungu. Nacho hasa wakubwa zetu, waendapo huko mwendako huko, mtangulizeni sana Mungu, mtegemeeni sana Mungu, maana yeye ndiye atakayefanya njia pasipo na njia. Pia hata kama kutakuwa na magumu, mtangulizeni yeye, kama alivyosema katika kitabu cha Isaya mlango wa 45 mstari wa 2. Amesema kuwa atakwenda mbele yetu na kupasawazisha mahali palipo paruzwa.
Kuelekea mtihani wa kidato cha sita, maombi pamoja na sala imekuwa ni muhimu zaidi kwa wanafunzi wa kidato cha sita.
Funike katika makao yako Bwana, wanafunzi wote walioko hapa na wengine ambao wako hapa. Ee Mungu wetu wa mbinguni, tunawaombea wanafunzi wote wa shule hii ya wilaya nzima, mkoa mzima, taifa nzima la Tanzania Bwana, kwa ujumla. Mungu naomba ubariki Bwana, waweze kufanya vizuri wanafunzi hawa.
Ni Madam Happy Mtandu, mwalimu wa shule ya sekondari Chief Sarwat na mlezi wa umoja wa wanafunzi wa Kikristo UKWATA, kuwasihi wanafunzi wanaobaki shuleni wafate na watekeleze kwa vitendo yale yote mazuri yaliyoachwa na kaka zao pamoja na dada zao.
Kwa wanafunzi wanaobaki kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano, ni wasihi muige mwenendo wa wenzenu ambao wameondoka, tumewafanyia mahafali siku ya leo, kwa sababu walikuwa na matendo mema, walifanya vizuri na hatukuona shida kuishi nao. Labda niweze kuwashauri wanangu ambao niliishi nao kwa miaka miwili. Wanangu, mnapofika huko nyumbani, zingatieni yale ambayo tumewafundisha kwamba Mungu wetu anataka nini, Mungu wetu anapenda nini, na Mungu wetu anazingatia nini.
Vile vile imekuwa ni shule ikiwajenga wanafunzi kiroho na kimwili. Na mlezi wa umoja wa wanafunzi wa Kikristo shule ya sekondari Chief Sarwat, CASFETA Tayomi, kwa furaha na upendo anawapongeza wanafunzi wote wa kidato cha sita.
Pongeza vijana wangu kidato cha sita ambao hii ilikuwa ni mahafali ya tatu ya kidato cha sita.
hapa shule ya sekondari Chief Sarwat. Vijana wetu tumekuwa nao kwa muda wa miaka miwili, tumewafundisha mambo mengi. Sisi kama walezi lakini pia walimu tumewalea vizuri. Tunaamini huko watakapokwenda watakwenda kuwa barua au mabalozi wazuri sana. Tuna imani na hilo na tunaamini hivyo.
Sherehe imefana kwa nyimbo mbalimbali, vyeti pamoja na keki.
Hakuna awezaye kuzuia ufaulu wenu. Bwana atawabariki kwa kadri ya jitihada zenu, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Wasiwasi wenu, hatima zenu twazikabidhi, mkimwomba wasikiza, yote sababu ya upendo. Kiukweli anawapenda huyu Muumba, awapeni shetani.
Makamu katibu.
Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha sita, Fenia Salafin, anayesoma PCM. Anawashukuru wazazi pamoja na walimu wote kwa niaba ya wanafunzi wenzie.
Ningependa kuwashukuru wazazi kwa kuwakilisha wazazi wengine, kwa sababu mchango wao tumeupokea na kweli wamefanya kazi zao kama wazazi na wametulea, wametutunza. Tunashukuru sana wazazi wetu. Pia tunawaombea mambo makubwa na mema maisha ya baadaye. Mungu hatawaacha, Mungu atawabariki. Na pia kuna wadogo zetu tunawaacha kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tano. Ninategemea mambo mazuri na makuu kutoka kwao walioiga mfano kutoka kwetu.
Umoja wa wanafunzi wa Kikristo Casfeta Tayomi pamoja na UKWATA wakiwa katika hali ya furaha kukumbushana na kuelezea yale watakaoyamisi katika shule yao. Nao walikuwa na haya katika majadiliano yao.
Kipendi kabisa kuona katika na kwa marafiki zangu ni dharau, alafu pia sipendi kuona kwamba wanaenda katika mienendo mibaya. Hapana, ni wale tu ambao tuelewani nao ndio. Ni Brian tu ananiuzi kwa sababu alikuwa tu akija pale ananisumbua sumbua, ananikuta nasoma ananisumbua.
Kwa kweli huyu jamaa alikuwa ni mtu fulani anapenda kuwa serious, kwa hiyo kidogo tunakuja kumchangamsha kidogo.
Yaani kimsingi, yani miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaniudhi ni watu wanaomisi vipindi vya dini. Yaani kwa mfano kama hapa kuna Ayubu. Yaani Ayubu ni mtundu sana yani. Umeona eh? Kwa mfano Ayubu, yani unaweza kumwambia akamwambia yani ndio kiongozi sasa hivi nakuja, lakini wapi? Ni Mungu kinyama. Alafu kuna huyu jamaa hapo bwana Njeswa. Njeswa anakukimbia huyu hapo. Njeswa anakukimbia, hapendi vitu kama hivi huyu jamaa.
Unajua kiongozi kwanza alikuwa aniamshi. Yeye anaenda maombi mwenyewe ananiacha. Sasa ndo sasa nilikuwa nachelewa. Sasa sema nilikuwa nahudhuria ila si nilibadilika.
Sema unapiga sana msuli.
Nilibadilika lakini.
Sema unasoma sana, unamsahau Mungu wewe.
Hamna, ni system. Ila sema sitakumisi. Nitakumisi.
Ya, hiyo tuhuma ni kweli imenikuta na ni kweli nilikuwa nakimbia kipindi cha dini. Lakini ilikuwa sio kwa makusudi. Kuna mambo fulani fulani hivi ndio yalikuwa yanasababisha mimi nisiingie kipindi cha dini.
Mtu wa kwanza kuingia jikoni nahisi ni Edward Singo. Mimi nahisi labda alikuwa nalia delegation yake inafanyika haraka haraka sana. Anahisi kabla ya muda ile kufika saa 8:30. Yeye haifikishi kwa muda, yani anaona kama ninachelewa sana. Ndio wa kwanza kuingia jikoni.
Kwanza ni mfupi kama mimi. Alafu pia ana character fulani hivi ambazo ni amazing sana.
Kwa kweli kwa mwalimu naweza nitamisi vitu vingi sana kama mafundisho yake, alivyokuwa anaongoza dini, yani nitavimisi sana. Alikuwa ni mkali wakati mwingine, sio unakuta wenyewe mnaambiwa muhudhurie kipindi cha dini, hamhudhurii inavyopaswa, kwa inabidi awe mkali kidogo.
Nimejifunza kuwa na Roho Mtakatifu, ananisaidia, ananiongoza kwenye mambo mbalimbali kwenye maisha yangu.
Ni aliye mkali katika kusifu ni mimi hapa. Yaani napenda sana kusifu kwa sababu yani in short ipo ndani ya moyo wangu. Yaani nikisikia kusifu vile yani moyo wangu unafurahi sana.
Mimi naomba tu aache uongo. Aache uongo. Kwa sababu mimi mwenyewe najijua mimi ndo mkali. Kuna ananishinda kucheza hapa?
Sijajua ni kwa nini.
Lakini yeye aliniambia haipendi sana physics, anapenda biology. Mimi nilikuwa namshauri asome tu, hamna namna kwa sababu yuko shuleni.
Nina mambo mengi sana ikiwemo na kuwa mtumishi mkubwa sana na mengine ambayo siwezi kuelezea, ni makubwa sana ambayo nimepanga kwenye akili zangu.
Mwalimu aliyekuwa mkorofi sana hapa shuleni alikuwa ni Madam Mlezi, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunaenenda katika mienendo ambayo sio, na alikuwa anajitahidi kuturudisha. Ndio hivyo sasa, alikuwa anajitahidi kuwa mkorofi ili kwa sababu si wengi hatuelewi hapo kwa hapo, ila alitumia nguvu vitu kama kutokwenda dini vile, kukataa fimbo za walimu huku, kutokufanya shughuli ambazo tunapewa na walimu na mambo mengine kama
Cha kwanza alikuwa anafua shati na nguo zingine kila siku. Pia alikuwa hakuna pasi, lakini yeye alikuwa analalia shati lake chini ya godoro. Kwa hiyo alikuwa smart wakati wote.
Mimi nilikuwa msafi kwa sababu kwanza nachukia uchafu sana, ndio maana nikawa msafi. Hiyo ndio sababu kubwa inayosababisha mimi niwe msafi. Japo nilikuwa sipendelei sana kucheza. Kiiva nilikuwa sipendelei sana kucheza, lakini nilikuwa napenda sana kuoga, kufua, vitu kama.
Shule ya Sekondari Chief Sarwat ilianzishwa mwaka 1987.
Tumalizie hivi. Je, wajua kazi nyepesi kuliko zote kwa dada yetu Joyce ni kuimba, kwani moyo wake umejawa na sifa za Mungu. Shetani anamwogopa sana Gida Masauda kuliko hata yule aitwaye Mandonga mtukazi. Eriki kamrithisha mtumishi wa Mungu msomi vikoba, hivyo faya bado pale pale. Yesu Kristo ndiye mtu pekee ambaye aliweza kuishi maisha kikamilifu bila kutenda dhambi, huku akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Utasoma katika Luka 2:52. Mkutano wa Pasaka umeweza kuleta maneno mapya, hivyo kuweza kukuza lugha adhimu ya Kiswahili duniani. Mara utasikia neno wadudu, pia utasikia neno umoja wetu. Mwezi Aprili ni mwezi ambao utengwe wala haufai kuiga katu. Mara katika mwezi huu kulikuwa na kufunga na kufungua shule, dabi ya Kariakoo tarehe 17, Pasaka, mahafari, Idi, Muungano na Bonanza hapo Jumatano. Funga kazi ni ile Jumanne ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo vijana hawa wa kidato cha sita watakuwa kuungana na maelfu ya wanafunzi wenzao katika kufunga ndoa kati yao na mchumba wao Nekta kutoka familia ya TAMISEMI tokea kule pande za Dodoma, ambapo sie Wagogo twasema Idodomia. Mwisho wa yote nikutakie utazamaji mwema katika vipindi vijavyo. Ni mimi mwandishi wako na mtayarishaji wa kipindi hichi Dishon Daniel. Amen.
Binafsi ninawashukuru sana watu wote ambao wameshiriki mahafali hii ya UKWATA na CASFETA siku hii ya leo, na pia kumshukuru sana ndugu yetu mwandishi wa habari kwa kuweza kufika mahali hapa. Nawashukuru sana watu wote kwa utiifu wenu wa kutoa muda wenu. Mungu azidi kuwaongeza mahali hapa. Kimsingi tunasema tunashukuru zaidi zaidi na zaidi. Kidato cha sita siku ya leo tunayo furaha kubwa sana. Hata ukiwatazama unaona kabisa kila mmoja ameng'aa, amefurahi kuja kushiriki nasi siku ya leo. Tunawashukuru pia watumishi wa Mungu na watu wengine wote. Tunawatumia salamu nyingi ninyi nyote ambao mmeshiriki kuitazama kipindi hiki, na mzidi kutazama vitu vingine kupata mafundisho zaidi.
Youth,
We are the present and future.
Usema fire! Fire! Fire!
Shukrani sana.
Mtazamaji, endelea kufuatilia Come TV Tanzania. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.